Ningeomba akae chini kwanza ajiangalie. Je, katika vyote anavitimiza? Kwa sababu antimam pengine anapika, anamwandalia vizuri, anamfanyia, anamkogesha, anajua kuandaa, lakini pengine mahaba hana.
Anajua kuandaa.
Bwana katoka kazini kachoka, pengine kapigwa, pengine kafukuzwa kazi. We kuja mapokezi hana, na unatakiwa kidogo akija unamwambia njoo mpenzi wangu njoo, tuliza yako imani, wachochea moto ukija kuwaka mzima jinani.
Ah, ah.
Bwana atufurahia
Atafurahi. Sasa niwe na sauti ya kuimba kama sina?
We.
kama una mwanamke ana sauti 21.
Vuruga vuruga hivyo hivyo.
We, subiri kwanza, subiri. Ehe.
Mwanamke ana sauti 21.
Sauti 21 eh.
Iweje wewe huna timamu?
Mie sina sauti ya kuimbia, lakini sauti 21 ninazo. Na sauti ya kuongea na Abdad, na sauti ya kuongea Mohamed Kaboba, na sauti ya kuongea na Aziza, na sauti ya kuongea na mamangu mzazi, na sauti yangu ya mikopo, na sauti ya kuongea na Lazizi Firigisi Nyonga Mkalieni mtengeneza mahaba bin mahaba mshtakaba wa mapenzi, na sauti ya kumkumbiza wewe mwizi ukaniibia, wewe mwizi wewe.
Sema una sauti pia ya mikopo. Na sauti ya kumkimbizia mwizi anayo.
Nayo. Umeona? Lakini kwenye kuimba sasa ndio siwezi, lakini kwamba inawezekana pia kuna watu wanajua kuimba ila
Mashairi hawana.
mashairi hawana. Sasa huyu ambaye hana mashairi unamwambia nini?
Haya.
Ah.
Nini?
Wewe nini bwana?
Upo ndani ya mada.
Tulia.
Kama moja ya Kiarabu.
Leo asemaye kesho ni mwongo.
Huna mashairi. Kuna vitu vingi ambavyo pia vya kumpokea mume wako. Kwa mfano pipi, kwa mfano chokoleti. Enzi za mitume pia mtume wetu alikuwa akiingia kwa Bi Fatma, kapua kikombe cha asali, kaenda kwa Binani kapua tende. Kwa hiyo vitu hivyo vipo.
Huko anakuta halwa.
Huko anakuta halwa,
Wanaume hao wapo.
Ah, tupo.
wapo.
Tupo.
Mamu mwanamme kumuhendo wewe mwanamke. Na ukijiamini mimi naweza, unaweza. Yaani hicho kitu unacho. Kaja mume wako karudi. Mama una kitropical, karibu mume wangu. Umemkumbatia, umempa kwa njia nyingine. Hebu niambie, sauti huna lakini hata mbwembwe huna. Vishawishi huna.
Leo kazi yangu kucheka tu mie, Mariam wa Migomba, mami original.
Mpaka imebidi nimepunga mkono, mnaniona?
Mimi nataka nirudi nyuma kidogo pale aliposema hapa Bi Ummy kwamba kuna wanawake yani wakianza kudai ama kuomba inafika mahali unajuta kwa nini nimemuoa.
Mnaniona? Ehe.
Yani sasa wanasema ananitumbukia nyongo kwa lugha nyepesi.
Au kwa nini nilimwahidi kitu? Naji kuomba kimahaba.
Ajui yani ni kwamba anadai, utafikiri hata hiyo TRA wanasubiri. Kuna wakati wanakuja kukupa elimu.
Ngoja udugu wangu udugu wangu umenitajia TRA, moyo wangu ufanya paja jamani,
Au kausha damu anasubiri.
Kuna wakati TRA wanakuja kukupa elimu sio kukudai, lakini yeye akiamua kudai, yani
nadaiwa TRA mie.
Kausha damu akasome.
mwanzo wa mwezi, kati ya mwezi na mwisho wa mwezi, yani kwa jambo lile lile. Na kama alivyosema hapa Bi Ummy kwamba nimwambie naam.
Kaboba. Kaboba. Ngoja nikwambie, yaani umenitajia TRA. Hawa hapa mimi wamenitumia message. Jamani, TRA Ilala.
Sasa kuna watu wanadai TRA wanasubiri.
Ndugu Mariam Migomba, unakumbushwa kufanya malipo ya kodi ya kiasi cha nimetajiwa kwa mwaka 2024.
Sasa wao wanakumbusha
Tafadhali lipa kodi zako kwa wakati kuepuka adhabu zisizo za lazima.
kwa wakati.
Kwa maelezo zaidi nimeambiwa nipige simu hii, pamoja tunajenga taifa letu. Basi nilivyoona hii message roho yangu afanya pe.
Sasa hao wamekukumbusha na wamekuambia ukichelewa nini kinatokea.
Tena kistaarabu.
Lakini humu ndani humu mkeo ile dai yake, na wakati mwingine ni kijora tu cha shughuli ya fulani, inafika mahali kuna lugha fulani mpaka zinatoka zile, si hutaki kunipa, ukiniona nimevaa usiniulize nimepataje. Unajua kuna maneno fulani hivi yanaumiza hivi. Na wewe umesema kwamba nimwambie nivumilie, kuna kupata na kukosa. Hivi hivi swala la kupata na kukosa nimfundishe mimi, sio kutoka kwa wazazi wake atakiwa alijue.
Hakika unajua kuna wanawake wengine wanatoka kwao wanafundishwa, lakini akifika kwa bwana, si unajua akifika pale, yani yeye ndo yeye, utamkuta nakwambia anaenda mpaka kuroga ili aingie kwenye ndoa. Kwa hiyo akifika mama, kiburi ni yeye, jeuri ni yeye, msungo ni yeye. Kwa hiyo hivi vitu wengine ustani ya ndoa.
Kwa maana hiyo basi, kwa lugha nyepesi unavyosema wewe, kwa maana kwamba hata wanaume wanatakiwa wapite kwa masomo.
Hakika kabisa.
Okay, sasa hapo unapomfundisha mwanaume, unapomfundisha mwanamke, unamfundisha yani Mke anapaswa kufanya nini na mume anapaswa kufanya nini? Patamu hapo leo.
Asante.
Nenda usokotela unyago, usitie aibu somo yako, nenda usokotela unyago.
Basi ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tuendelee.
Twende.
Naam. Namfundisha mwanamume katika kuishi kwenye ndoa.
Majukumu yake.
Majukumu yake. Unajua sasa hivi antimamu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mwanamke anakuwa hana mahaba.
Kabisa. Kwa mume.
Kwa hiyo mwanamke, wewe ukimfundisha mwanamume, bwana we, nisikilize mwanangu, mke wako akikupa pipi unatakiwa uipokee vipi? Mke wako akikuwekea pilau bila kachumbari unatakiwa mwambie, ha, naomba unipikie kachumbari na pilau na kachumbari. Lakini utamsikia mtu, utaenda utamfuata, mbona wewe hujamwekea mume wako pilau na kachumbari? Ah, kasema hale. Naambia wewe, naomba ulinogeshe. Hivi kweli antimamu, pilau na kachumbari, ukilitia karoti, ukilitia pilipili boga, kachumbari yako ukinogesha na ndimu, kweli bwana ataikimbia?
Kaboba aikimbisha,
Ataikataa pilau na kachumbari?
aikatai,
Leo pengine umemwekea kachumbari, umeweka vitunguu na pilau ina huu, hawezi kula.
wala haiho
Lakini ukiinogesha mama, ukitia vidimdimu na vitunguu na karoti pembeni, ukiweka na hoho yako kwa mbali, inalika kachumbari.
sana sana, nyanya kwa mbali, ehe, inalika.
Mwanamke kachumbari.
Asante. Ehe, na mwanaume naye unamfundisha nini?
Mwanamume namfundisha mambo mengi sana, kwa sababu sisi wanawake tunapoingia kwenye ndoa tuna mambo mengi.
Kabisa.
La kwanza, tunaingia kwenye ndoa kwa matamanio. Hatuingii kwenye ndoa kwa mapenzi ya dhati.
Maneno kuntu.
Tunaingia kwenye ndoa, yule mwanamume ana kipato, mwanamume anafanya kazi gani, mwanamume anapambana vipi. La pili, tunapoingia kwenye ndoa, tupo kwenye ndoa, utakaa pengine mume wako kakuletea dagaa, nipishe mimi muda huu siwezi kupika. Kakuletea kijora, kijora gani hichi? Kijora kina maua, kimefubaa, kimechakaa.
Hata sielewi rangi zake.
Hata sikielewi rangi zake. Kwa hiyo unamwambia, na wengine watamwambia mume wake pengine mwezi ama atamdai mara tatu. Mume wangu nimekuta kitu fulani, mume wangu nina shida kiasi fulani. Sasa mimi nakuwa sana namwambia mwanamume, akikwambia mke wako hivyo, kwanza mwambie mwanamume, wewe mwanamume unatakiwa umfundishe mwanamke kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo akikwambia unamwambia, mimi mke wangu sasa hivi sina, lakini niachie, inshallah nikipata nitakupa. Ama mimi mke wangu hichi. Lakini kama sisi kuna wanawake wengine utamkuta mwanamke, yani mama huyo mwisho wa mwezi, kama hao wanaume wa mwisho wa mwezi, ikifika tarehe 26 mama mahaba ni uwe mahaba ni teketezi.
Maba nimalize, maba ni nyonge.
Mahaba ni malize.
Maba ni nyonge.
Anasubiria mwisho wa mwezi. Ukimaliza mwisho wa mwezi mahaba yamepotea kwenye dustbin. Ukimaliza mwisho wa mwezi yako kwenye manini maroba. Kuna wengine wanaingia kwenye mapenzi ya uhakika kwenye ndoa na wanalinda ndoa zao. Asilimia nyingi mimi wanaume nawafundisha maisha jinsi ya sisi wanawake tulivyo.
Namna kuishi na sisi.
Namna ya kuishi na sisi. Hicho sana mimi ndo nakuwa namfahamisha, na pia namwambia unatakiwa mume wako, mke wako akuandae hivi. Umeona ninavyokuandaa mimi, kwa hiyo unatakiwa na mke wako akuandae hivi. Ukimwona hakuandai, umefika mwezi, mwambie vipi mama? Au huna? Kweli mafuta ya masaji hayapo, basi hata mafuta ya nazi, hata mafuta ya kula.
Mwanamke wa kike kwenye dressing table mafuta nazi muhimu.
Sasa unamkuta mwingine mama akajitwika. Sasa kama na wanawake pia nakuwa nawafundisha. Kuna wanawake wengine humu tunanuka nguru. Nguru mama, sijui unamjua nguru anti mama?
Namjua. Mimi namjua pweza, najua
Tunanuka mama. Pweza.
Kwanza mkavu.
nguru, najua papa
Hapa. Na ng'onda.
Basi na ng'ombe.
na ng'onda.
Kwenye kula kula vitu vya samaki samaki hakuna asichokijua. Kwenye kula kipande hicho mwache.
Lakini somo umi, kuna wanawake, mwanamke anajua hasa kupika pilau, haweki viungo vingi, mumewe akila tena atatumia viungo ambavyo vile vizima.
Naam.
Ehe, mumewe akila lile pilau anasema yes, mke wangu unajua kupika pilau. Mafuta.
Watu tunatofautiana.
Ehe, mafuta kidogo, chumvi kiasi, Kavitupia na vinjegele pale. Si unajua kwenye kupika lazima kuna vionjoonjo.
Mbwe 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 mbwe.
Katupia vinjegele pale, vinjegele vile kama vinjegele kama vile vya kupaza vile, kama vya kupaka niseme sijui.
Najua.
Ngoja nimeze mate, mate ananitoka.
Kwenye kula.
Msikilizaji, wallahi mimi kwenye kula unanivuruga kabisa. Sasa nimetaja hivyo nimetamani. Umeona? Anaweza kila kitu, lakini hatimaye anaweza kumuuliza mumewe, unataka nini mume wangu? Kama kufua nafua, kama kukunyoshea na kunyoshea, kama kukupikia na kupikia, sauti ya mahaba niko nayo, nini unataka? Sasa kuna wanawake wa hivyo, yani wanawapa waume zao yani mahaba kuanzia jikoni mpaka chumbani, lakini inafika mahali wanaume. Sasa elimu ipi unampa mwanamke wa namna hiyo ambaye sasa hivi anakusikiliza?
Kwanza mwanamke wa
Hapo ukienda Mwanza utakutana kuna somo wa upande imani za dini huku, lakini ndoa na zenyewe kila kukicha zinavunjika. Haya, nafasi yenu ya usomo mnautumia vipi?
kwanza nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa, na nakushukuru na wewe pia kwa kunipokea.
Jambo. Asante. Karibu.
Kwanza kabisa ndoa nyingi zinavunjika, Aunty Mariam, kwa sababu wanawake wenyewe wanaingia kwenye ndoa hawajawa tayari. La pili, ndoa zinavunjika wengine, yani unamfundisha mwanamke, kaja mama anakwambia nataka unifundishie mwari wangu, unamfundisha, unamfahamisha, unamkuta sasa hivi tuna wigo, wanaiga, tuko bize. Na hivi sasa hivi kuna haya mambo sijui kausha damu. Mama wao umejituka kwenye kausha damu, akija mume wako kweli utamwandaa? Kwa hiyo vyote vile ambavyo ulivyopewa, ulivyofunzwa, unaviacha. Wewe uko bize mama na kausha damu, uko bize mama na kutafuta ubuyu. Kwa hiyo huwezi kuwa makini navyo. Lakini kama unahitaji ndoa, na mimi nipo kwenye ndoa na naijali ndoa yangu na nataka nisamini ndoa yangu, niilinde ndoa yangu, ukifundwa ukafundika na ukafuata ya somo ambaye aliyekufundisha, naamini huwezi kuachika na ndoa itadumu.
Mara nyingi wanasema masomo hawawafundishi wale mabiharusi namna ya kwenda kuishi na waume zao. Wanawafundisha ambayo hayafai kwenye jamii, badala ya kumfundisha kadha wanafundisha kadha wa kadha. Nikisema hivi lakini nimeweka kwenye tafsida, ni kweli?
Unajua, kama ulivyoongea, tupo wengi masomo, kila mmoja na ufundishaji wake. Mimi ni somo, lakini nimefundishwa na somo wangu wa kizamani.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwanza ni somo wawari. Nikisema wawari kama unanifahamu, nafundisha mwanamke, nafundisha mwari mwanamme.
Ushai kumfundisha mwali mwanaume? Mwanaume ulimfundisha?
Sana tunawafundisha.
Twende huko
Kwa hiyo mwanamume naye anatakiwa aje kwako apate mafundisho jinsi ya kuishi na mkewe, au mafundisho gani ambayo wewe unampa huyu wa kiume?
Sahihi kabisa. Swali zuri sana. Unajua, unapomfundisha mwanamke, ukiwa mwanamme pia hujamfundisha. Kwa hiyo unamkuta yule mwanamke anaweza akafanya vile ulivyomfundisha, lakini mwanamme havijui. Unaweza ukamfahamisha mwanamke, ukamfundisha mwanamme, mwanamke hujamfundisha, anaweza akafanya vitu havijui. Kwa hiyo mimi nafundisha mwanamme na anafundisha jinsi mpaka hata
Anaowafundisha ikiwa yeye mwenyewe alishatoa toa boko, alishafeli zaidi ya mara 5, hawa anaowafundisha kweli kutakuwa na utimilifu haya masomo na majambo, na hawa watoto watakwenda kweli, mtango utatambaa kweli?
Okay. Kwa nini usitambae? Kwa sababu unajua, unaambiwa ukitafunwa na nyoka ama uking'atwa na nyoka, ukiuona ukuti unaruka, unaogopa. Yeye kaingia kwenye ndoa, kasoma, kapata changamoto nyingi. Kama alipigwa, kama aling'atwa, kama alifanywa hivi, wengine pengine hakupewa kula, pengine huduma hakuna. Kwa hiyo kasoma, kwa hiyo kaona, kwa hiyo pale mimi baada ya kupata changamoto nyingi, kwa hiyo sitaki na hawa wanaoingia waharibike.
Kwa hiyo inabidi mimi niandae kikundi changu, amba niandae somo langu, nifundishe wanawari wari wangu. Kwa hiyo
Na somo vipi katika swala la ukewenza, mkiwa mnawafunza hao wali wenu, mnakuwa mnawaandaa kisaikolojia ama ndo mna wakakutana nalo huko wanapokwenda watakabiliana nalo wenyewe?
Watakabiliana nalo wenyewe?
unajua swala hili la ukewenza, kusema ukweli, wanawake wengi tunalipiga vita.
Lakini ni ndio mpango mzima, ni dini, ni sheria.
Ni sheria, ni sheria kwa sababu hata siku moja kuna ukti fulani Magomeni pale alikuwa anatangazia, jamani, tukubalini waume zetu waoe, maana wanawake wajane wako wengi.
Yaani lipo.
Yani kwa sababu wajane ni mtu ambaye uliolewa pia na ukaachika, tupo wengi. Basi akanyanyuka pale mdada mmoja akamwambia, nashukuru sana ukti, kwa jina na muhifadhi, maana nilikuwa nashindwa, hata mume wako anashindwa kukuambia mimi ni mke mwenzio, mke mdogo. Yani huwezi kuamini Mariam, ukti kaanguka na kazimia. Kwa hiyo ukewenza hausilimu, ukewenza ni mgumu.
Hapo hausilimu sasa.
Hausilimu. Ila tunapowafundisha wari wetu tunawaambia si kwamba eti mume wako ameenda kuoa kuwa wewe hakutaki, kuwa wewe hakupendi, wala pengine labda kuna baadhi mengi pengine simfanyii. Maana unajua kuna wanawake wengine wanakaa wanajiuliza, kipi simfanyii mume wangu mpaka kenda kuoa, mpaka kenda kufanya hivi, maana mie nafanya hivi, kwa nini kafanya?
Kipi simfanyii?
Hamna. Yani hata kidini mwanamume hawezi kuishi na mwanamke mmoja. Hichi kitu kipo. Kwa hiyo hata mimi mwari wangu namfundisha, mama unaenda sendo kwa usokotela unyago, katulie kwenye ndoa yako, tunza ndoa yako, heshimu ndoa yako. Asante, samahani kwenye mdomo wako ni vitu viwili muhimu. Mume wako kaja na kidude, asante mume wangu, asante la Aziz. Kuna majina kila aina. Kaoa mama, usinune. Kweli roho inauma, lakini unatakiwa tukubali, tupambane na hii hali kwa sababu ni sheria. Na mwanamume hawezi kuvumilia kuishi na mwanamke mmoja. Anti kama wewe mume wako ana mke mmoja, basi anadanga nje
Mkucha.
Yaani mume kama yani hapa tulipo tunavyozungumza hapa, kwa hiyo mume hawezi kukaa na mwanamke mmoja.
hata siku moja.
Nimechoka, nimechoka.
Kaboba.
Naam.
Unaitika nini?
Mimi nao wawili.
Umeona?
Na mama Yusra na Hadija.
Kwa tunavyo
Na mchepuko juu huo hapo nao.
Umeona? Mambo hayo.
Kwa hiyo mume mwanaume mwanamke mmoja.
Yaani kwenye kidini kabisa mwanamume hawezi kuwa na mke mmoja. Ndio maana akapewa wake wanne.
Unakuwa na mke mmoja mama yako.
Tuanze na mathna, thalatha, arba.
Nilijua hivi. Sawa. Hiyo dini nikajua labda wanaume sasa hivi wanaotusikiliza.
Kuwa na mke mmoja ni yani mwanamke mmoja ni mama yako tu, mama yako mzazi.
Yaani wanaume wanaotusikiliza hivi sasa. Yaani kwezi hawezi kuwa peke yao.
Ndio maana tumepewa nafasi nne migomba bwana, nafasi nne tumepewa.
Hakika
Asante. Faida ya kumfunda mwali. Faida ya kumfunda mwali ni ipi katika jamii zetu?
Tukirudi.
Tukirudi hapa basi.
asumini zinauzwa pale, vikubwa vinauzwa pale, langi langi pale, mama kwa heri. Wengine masoma au makungu wengine wanakuwa wanafata ushahidi kamili. Yaani kutaka mama tena chini ya mlango haondoki mpaka asikia tu
Huyo mkandarasi.
mimi aka.
Huyo mkandarasi.
Sasa mimi kungwi kama kungwi naendesha ukungwi wangu hivyo. Na mimi usomo wangu napenda, yani ninapofunda mwari wangu, yani inakuwa mimi kama mimi.
Ndio.
Sipendi ile sijui zogo, kijicho, sijui pua, sijui mdomo, atanifahamu vipi mwari wangu?
Taki mashuhuda. Taka utulivu.
Kwa nataka utulivu. Kwa hiyo nipo pale nafundisha hivyo.
Sasa na wale ambao wanawafunza watoto hawa mabinti ambao wakipata ukubwa, kuna wengine huwa wanapelekwa, wale tunawahitaji.
Wale nyakanga.
Wale nyakanga.
Aha. Sasa nyinyi
Nyakitenge hakuna?
Nyakanga.
haya masomo kama masomo, ikitokea mfano mwali wako ameachika kwenye ndoa, nyinyi kwenu huwa mnakuwa mnalichukuliaje au inawaathiri vipi?
Haya.
Okay, unajua Nikwambie kitu. Ninapomuingiza mwari wangu kwenye ndoa, sitarajia achike, kwa sababu asilimia nyingi nakuwa nampitia kwa njia zote.
Kila mara.
Napita kwanza mwanamke usafi, sio kunuka kikwapa, mama vipi, nikimwona kuanzia asubuhi nimepita jioni hajakoga, mbona wewe unanuka nguru, mama kakoge. Nikipita nikiona kama mbona dirishani, mbea nakuwa mimi. Yaani mbea somo mimi mbea. Mama nikishampeleka somo yangu ina maana nahakikisha na kumlinda. Napita vidirishani nisikie vipi viudi vinanukia, viasumini vinanukia. Akiachwa mwari wangu nasikitika sana, nakuwa na lazima naona nimefeli, somo kafeli.
Unaona kama umefeli.
Na ilishawahi kutokea kati yao miongoni uliowafunda mmoja wapo ameachwa?
Yaani hakuna. Hakuna.
Ni muda gani sasa toka umeanza kufunda?
Nilikuwa nafunda muda mrefu sana, lakini kutajika, si unajua mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu.
Kutajika ni
Japo iko chanika hiyo.
kama miaka 7 ndio kutajika rasmi.
Sasa Bi Ummy, unaweza ukakuta huyu somo kama somo, maana lengo la kuwepo kwa masomo ni kuhakikisha hawa wanaoingia kwenye ndoa basi wadumu, mtango utambae, uende ndani ukazae,
Naam.
Kazae.
usinyaukie mlangoni mtango.
Hakika.
Ehe, unaweza ukakuta huyu somo naye mwenyewe alishadunda dunda kwenye ndoa kama 4 hivi au 5. Yaani kashaachika hajadumu dumu, alafu baadaye naye ameanzisha huo utaratibu wake wa usomo.
Kwa kujipatia pesa.
Kujipatia pesa. Hivi huyu somo wa namna hii
Uko kwao pengine anakatiwa nguo sikukuu mpaka sikukuu.
Au anunuliwe pesa.
na sikukuu zenyewe zile kubwa zile za mwaka mpaka mwaka, Idi mpaka Idi,
Au hanunule. Mwaka mpaka mwaka. Lakini akifika kwako acha kudai, yani we mpaka utasema hizi shida mimi alipokuwepo nilikuwa.
kabla hajaja sikuwa nazo hizo.
Yani we acha. Kwa hiyo
Hajui kudai kimahaba.
hajui.
Unamwangalia bwana hii sura ya kumkumbusha ile hela.
Mariamu, hata kama unadai kimahaba ndio kila Jumamosi jambo hilo hilo ndio unadai kimahaba.
Kababa ukidai kimahaba unajua ni tofauti. Nimekushika mgongo mume wangu Ijumaa hii no, nimekushika mgongo.
Ijumaa hii, Ijumaa ijayo.
Kwa unafikiri nitakwambia ile hela vipi? Naambia mume wangu basi. Yaani toka vile ulivyoniambia basi ukaniambia utanipa jamani.
Nimekwambia juzi tu hapo.
Mume sasa namshika kimahaba unafikiri atasema nitakupa mke wangu sijali, nitakupa mama, nitakupa. Ambia sawa. Kwa hiyo sasa unatoka saizi ama unaenda kupumzika?
Somo Ummy.
Yaani mimi nishajibiwa, akishaingia kwenye kichwa changu naenda na jingine. Yaani niko nataka jibu kutoka kwake. Uongo Umi. Sasa usimdai mtu kama askari wa motoni.
Hakika.
Ai Mungu wangu ya Rabbi. Kwa nini askari wa motoni?
Askari wa moto toka kaumbwa akacheka mara moja tu, katabasamu, sio kucheka.
Askari wa motoni. Kacheka mara moja tu. Kafuatana kakenue.
Sasa hajatabasamu kakenua tu.
Kafanya hivi.
Basi.
Afu karudi.
Kama samaki jeti.
Alivyomwona Mudi tu.
Mimi bwana Somo Ummy nataka niulize swali moja kwamba yeye amesema ni somo.
Ni hakika kabisa.
Unafunda hao.
Nafunda wanawari wa kike na wa kiume.
Kwanza mwanaume usije ukaja ukasikia mwito mwanamwari. Mimi nilichowahi kuelewa kwamba mwanamwari ni mwanamke au mwanaume ambaye hajaolewa.
Hakika.
Maana kuna wengine huwa hawataki kuitwa hivyo wanaume wengine. Sasa kuna hawa makungwi, hawa makungwi kazi yao kufanya nini?
Kungwi yupi?
Kuna kungwi na kuna somo.
Okay.
Kwamba kazi ya kungwi ni ipi na kazi ya somo ni ipi?
Ina tofauti na ya somo.
Unajua kazi ya kungwi. Kungwi ni kwenda na biharusi ambapo anapokwenda pale kuolewa. Yaani kwenda kwake vile.
Ndio.
Wengine kila mmoja na alivyo, unajua tuna tabia tofauti. Hata mimi pia nishaenda sana kwenda kuwakalia mabi harusi wenzangu wananiomba, kakae na harusi wangu, kakae na mtoto wangu. Mambo ni watu na watu ndo sisi. Mimi kama mimi nikienda, nikikaa kiukungwi, sio kisomo, kiukungwi. Nafika pale, namwandaa bi harusi wangu, namwandaa bwana harusi wangu, nikishamwandaa, nikishawapa vile mambo yale ya udambu udambu, viendo viendo vile.
Viendo hivyo.
Mabani we mabani teketeza.
Mabanchomeke.
Mabani chomeke. Nikishamaliza pale, ina maana mimi naondoka naenda zangu kwangu.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo asubuhi ndio narudi kwenda kuangalia majibu yangu ni yes au no.
Nimekuta yes, najua, nimekuta no, na pia na ufahamu wa kumwambia maana sijui umekuta hivi, sijui ukaona hivi, sijui ukafanya hivi. Ina maana pale nimemaliza kazi yangu, na siku ya pili inabaki ni kumpikia bi harusi wangu, kwa sababu anakuwa ndo ana mambo yale ya nakshi nakshi, isitoke mapema hina. Na vijudijudi na kuvitafuta vya sumini asumini. Kwa hivyo vyombo vimeimbwa, vikuba vya sumini kwangu wakijaja bure. Kwa hiyo sasa pale nikishamwe.